Karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Harriet Shija. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimeandaa mpango maalum wa mfuko wa benki ya ardhi wenye lengo la kurahisisha na kuharakisha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Mkurugenzi mtendaji wa TIC Geoffrey Mwambe amesema mpango huo utasaidia kuongeza uwezo wa kifedha kwenye kituo hicho zitakazotumika kufidia gharama za upimaji ardhi na kutoa hati kwa wawekezaji katika maeneo yenye ardhi ya uwekezaji. Amesema wanatarajia kuongeza mitaji kutoka ndani na nje ya nchi kutokana na kupata miradi mikubwa sita itakayowekeza zaidi ya dola za Marekani bilioni 2.6 na kuzalisha zaidi ya ajira 13,000.
Lakini pia na gharama za kulipia hati zote zitafanywa na TIC kwa maeneo ambayo sisi tutakuwa tumeainisha. Lakini mwekezaji akija ataturudishia gharama zetu. Kwa hiyo itaendelea kuingia kwenye mfuko na tutaenda kufanya juhudi za namna hiyo kwenye mikoa mingine pia, ili tuhakikishe kwamba mwekezaji akija yeye asihangaike kabisa na masuala ya ardhi. Kwa hiyo itakuwa ni mfuko endelevu kama revolving fund. Tunatoa pesa na mwekezaji tukimpatia hiyo ardhi anarudisha ile gharama ambayo tulikuwa nazo, zikiwemo hata za kucompensate wananchi.
Kampuni.